Nataka kujua kwamba ni sawa ama si sawa. Na uzuri tunao wataalam, wapo washauri wa masuala mbalimbali katika jamii yetu. Basi sisi tunaamini kabisa mwisho wa siku ili jambo litapata muafaka.
Ndio.
Eti wewe Mariam unaonaje? Inafaa haifai? Au ndio tutamtanguliza kwanza mtaalamu afu na wewe baadaye utakuja utamalizia?
Mimi sasa si mwananchi wa kawaida, natoa maoni yangu ili mtaalamu akija kuzungumza anikosoe labda, aniambie kwamba wewe ulikuwa unafikiria, mimi mtazamo wangu ni huu hapa.
Anakuja kitaalamu zaidi.
Kwa sisi tunazungumzia swala la mwanaume kuoa wakati bado anakaa nyumbani kwao.
Okay.
Sasa kwa nini uoe wakati unakaa kwenu?
Swadakta kabisa. Kwani sasa ni ndoa na kukaa nyumbani kwao kunahusiana nini?
Unaonekana hujajipanga bado.
Yani kujipanga vipi? Yani sasa yani swala la kujipanga na kuoa na kukaa nyumbani yani kunahusiana nini?
Yaani sisi tunaamini mtu ambaye anakaa nyumbani bado ni mtu ambaye yuko chini ya uangalizi wa wazazi wake au chini ya uangalizi wa familia yake.
Sina hakika na hilo, yani sikubaliani.
Sasa unajua kuna baadhi ya desturi na mila za wenzetu huko kama India, mwanaume akioa anaenda kukaa nyumbani kwao. Hizo ni tamaduni zao. Ndio inakuwa hivyo. Na ndio maana kule India mtoto wa kiume akizaliwa inaonekana kama ni baraka kwa sababu ndo anaenda kuongeza ukoo. Akioa anakuja na mke wake hapo, wanapata watoto, wanaishi hapo.
Sawa sawa.
Lakini wewe ukiolewa pale India, na maana unaenda kwa wakwe zako, kule ndo kwenu. Huku ulikotoka sio kwenu kabisa.
Na ukiachana na India, tukirudi hapa hapa Tanzania, yapo baadhi ya makabila, yani mtoto wa kiume wewe unatakiwa ukioa mkeo aje pale pale, kwa sababu wewe ndio ambaye unatakiwa uangalie wale wazee wako.
Yapo.
Kwa hiyo mkeo aje na asaidizane na wewe, awaangalie wale wazee wako, ili ile kaya pale nyumbani isibaki tupu. Sasa wewe Mariam, pengine kakako kaoa, wewe umeolewa, utakwenda kwenye mji wako kwa yule mwanaume kule kwao ambako anatakiwa usimamie mji wa kwao huko. Sasa kaka yako naye kioa akisema akaanzishe mji wake, ule mji wa pale nyumbani kwenu, nani atabaki nao?
Sasa hapo kuna upande, kuna sehemu mbili. Kuna aina ya watu huwa wanabaki nyumbani wanapooa kwa sababu maalum ambazo zina uzito na mashiko.
Ndio.
Hiyo inakubalika nadhani. Kwamba labda wazazi wako ni wagonjwa, kuna uangalizi fulani ambao hamna mtu mwingine ambaye inabidi aufanye, wewe ndo unategemewa pale.
Ndio.
Hiyo inaeleweka. Lakini kuna aina wanaume ni kwamba tu yeye kwa sababu ana nyumba, baba alijenga na hii ndo anashapiga mahesabu ndo nyumba yetu ya urithi. Basi mimi nikioa nitakaa hapa hapa, nitapewa chumba cha uani nitakaa, au pengine sina kazi. Sina kazi au sina biashara lakini nataka kuoa. Sasa nikioa nitakaa wapi? Na mimi uwezo wa kwenda kulipa kodi sina. Basi tutakaa hapa hapa. Kwa huyo mimi naona hajajipanga na hastahili kuoa. Mimi naona moja kati ya vitu ambavyo mwanaume anatakiwa kufanya kabla ya kuoa ni kuhakikisha amejipanga kwa kuwa na sehemu yake ya kuishi, haijalishi kama ni kapanga ama kajenga. Yaani yeye awe na sehemu yake ya kuishi, atoke pale nyumbani, aende na mke wake katika sehemu yao, katika kaya yao na himaya yao. Na Noel Tenga atatusaidia hapa, hata kama hao ambao pengine kwa sababu fulani ambazo ni nzito zinaendelea kuwaweka nyumbani, bado naamini kutakuwa na athari au madhara ambayo yatakuwa yanapita hapo kwenye hiyo ndoa. Sijui lakini.
Kwani si tunaye mshauri, si tunaye mtaalam?
Basi ngoja nikuache.
Msikilizaji, wakati huo wewe tuandikie ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0683802966, utuambie kwa namna ambavyo unaona wewe kwamba ni sawa ama ni sahihi mwanaume ama mtoto wa kiume kuoa alafu bado anaendelea kuishi kwao.
Ndio.
Mimi kwa mfano wakati naishi Unguja niliona sana kwamba unakuta kijana anaoa na bado anaendelea kukaa, anakaa pale pale nyumbani. Kwa hiyo mke wake anamuoa anakuja pale nyumbani. Kwa hiyo unakuta ni familia kubwa, kuna alo pale, kuna chache, kuna ami, yani watu kama wote, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba.
Mama. Ndo mila au ni utaratibu tu wamejiwekea?
Yani ni utaratibu tu.
Hujaenda kunikalisha kwenu bwana.
Karibu sana Noel Tenga.
Asante sana.
Karibu sana kwenye Mama Mia ya EastAfricaRadio na karibu sana kwenye Ongeza Bando, na watu wameshajaza mabando yao, wanataka kujua mtaalamu mshauri ili jambo likoje, limekaje kitaalamu, ukiachana na hizo tamaduni ambazo tumezigusia gusia.
Kabisa.
Lakini pia kuna wengine wanatumia nafasi hiyo ya kujiwekeza pale nyumbani ili kukwepa tu ile kujitafuta, naona
Majukumu.
Majukumu.
Okay.
Karibu.
Asante sana. Kwanza lazima tujue huyo mwenye sifa za kuoa ni nani?
Kwa tunaanzia kwenye sifa za
Kuna sifa kwanza.
Yes.
kuoa.
Huwezi kusema unataka kuoa wakati haujakamilika kuoa.
Tafadhali kukamilika tena.
Yes, huwezi kuoa wakati tayari wewe mwenyewe una watu unawategemea.
Sawa.
Kula kwako, kuishi kwako, kuvaa kwako. Kwa sababu kitendo cha kuoa ni kuongeza majukumu.
Ndio.
Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo haiwezekani tena wewe ukawa unaoa wakati wewe pia unamtegemea mtu. Kwa hiyo moja ya sifa ya kwanza kabisa ya muoaji, awe anaweza kujitegemea, awe amejiandaa kwamba anaingia kwenye mfumo mwingine wa maisha ya yeye.
Kuendesha familia yake, sio mtu tena wa kutegemea kusaidiwa na wazazi. Kwa kama akiwa na sifa hizo, huyu anastahili kuoa. Na akishaoa, manake kama ana sifa hizo, manake ni tayari ni kijana aliyemaliza shule, ametafuta shughuli yake, kama ni mfanyakazi, kama ni mfanyabiashara, tayari ana kipato chake. Kama ana kipato chake, kuna mahali atakuwa anajitegemea, ameanzisha kamji kake. Tunategemea mtu ambaye anajiandaa kwenda kuoa tayari anakuwa ameshajiandaa na kwake, hata kama ni pa kupanga, hata kama ni amejenga, amebarikiwa, ni nzuri, lakini ni mji wa kwake. Kwa hiyo sifa ya kwanza, awe anaweza kujitegemea na kukimu maisha. Kwa hiyo ikishakuwa hivyo, maana yake hawezi kwenda kuishi kwa wazazi wake. Lakini nitakubaliana na Miriam, kuna wengine wamezaliwa kule kwetu kanda kaskazini, unakuta labda mtoto wa kiume ndio yeye peke yake, tayari ana uwezo na yeye ndio wa kuangalia huo mji, na wazazi wake ni wazee. Kwa pale pale karibu na kwake, kwao au kwa babake, na yeye amejenga nyumba yake. Kwa yule ana sifa za kuwa na mji wake pale pale kwa wazazi wake, kwa sababu kwanza anawalea wale wazazi, lakini pia amejitahidi ana kwake pale pale. Lakini si ambaye hana kazi, hana chochote, anategemea kula kwa baba na mama, alafu akalete mke tena aje akae hapo. Hapana.
Na tunapozungumzia kuishi kwenye nyumba ya familia ama chini ya wazazi wakati tayari umekwisha oa, inawezekana kukaa na madhara yoyote ambayo yanaweza akajitokeza kwenye ndoa yenu ama mahusiano yenu wewe na mke wako, kwa sababu tu mnaishi kwenye nyumba ya wazazi, yani mnaishi mkiwa na wazazi, ukiwa unaishi nyumbani kwenu bado.
Unajua mtoto kwa wazazi hakui. Mtoto kwa wazazi hakui.
Sasa mimi yani nimeolewa afu nakaa kwetu unaniambia bado sikui, sikui vipi?
Huwezi kukua.
Na yaani sasa unamaanisha nini? Unajua mimi sijaelewa.
Yaani unamaanisha nini?
Kwa sababu kitu ambacho ameuliza Mariam na hilo jibu, yani naona kama
Iko hivi,
Mimi sijaelewa.
umenichanganya mtaalam.
amekuoa, amekuleta kwao.
Ndio.
Sawa. Na kuna wazazi wake, yuko mama yake. Wewe utakuwa unamhudumia mumeo. Sawa. Kuna kitu utafanya, mama ataona huyu hajafanya sahihi.
Picha linaanza.
Hapo sasa.
Sijui kama umenielewa. Kwa nini? Kwa sababu mama bado anaamini yule wewe unayemwita mume, yeye ni,
Nakupata vizuri. Mtoto wake.
kwa hiyo hajakuwa. Kwa hiyo ataona namna ambavyo umefuta viatu vya mume wako sivyo yeye anavyofutaga vile viatu, kama mama anayefuta viatu vya mwanae.
Hapo sasa.
Atakuita we mpora, mwali, njoo. Umefika pale akwambia umefanya hivi hivi hivi, sio, haufanyi hivi. Lazima wewe utakasirika, huyu ni mume wangu, kwa nini mama aniseme? Tayari kuna kutokuwa.
Au saa ingine mama mwingine hatasema, ataenda atachukua na yeye vile viatu ataenda kuvifuta vizuri. Yaani sasa unaniuliza.
Yeah, of course.
Yaani mimi nimefuta viatu vya mume wangu, alafu mama anaenda anafuta.
Hicho kitatokea. Ndio maana nakwambia,
Yaani maana yake nini?
Kafuta tena yeye.
Ya kweli.
kwa hiyo mtoto hawezi kukua kwa mama. Ila ikitokea iko namna hiyo na wewe ndio muolewaji kwenye huo mji, unatakiwa tu uishi naye kwa hekima sana, kwa sababu yule ni mama pia, anaweza akawa ni mama kwako. Kwa hiyo tengeneza tu mazingira ya kuweka mipaka ya mama na mume wako, mtaishi vizuri, kwa sababu sio dhambi kuishi kwenye mji wa wakwe zako.
Mimi kitu kimoja ambacho yani naona kwamba pengine kinaweza kuleta mkanganyiko katika hilo, kwamba yule mume anapomuoa mkewe, kwamba tunasema kwamba yeye ndo anakuwa kichwa kwa mkewe. Sasa anaposalia pale nyumbani kwao, ina maana kuna baba ambaye ndiye kichwa pia naye kwenye ile familia. Sasa nawaza kwenye swala la kufanya maamuzi hapa, hakuna mwingiliano baina ya huyu baba ambaye ni mkwe kwa yule binti ambaye ameolewa pale na mumewe ambaye ni mwenzie yeye, kwamba baba atatoa maamuzi kwa sababu yeye ndiye baba wa familia, alafu na yeye anategemea mume wake atoe maamuzi na yaheshimiwe. Sasa itakuwaje hili wakati kuna baba mwenye nyumba na mume wangu mimi yuko pale?
Hapa tunasema kwanza mpaka imetokea wewe umeenda kuishi, nimetoa sababu na sifa za muoaji. Ukiona unaishi kwenye huo mji penginepo wazazi hawajiwezi. Lakini kama unaolewa na kijana na wewe umejiandaa kwenda kuolewa, hakikisha mume wako mtarajiwa au mume wako anajitegemea. Lakini ikiwa wazazi wanawategemea, basi mtakuwa nyinyi ndio viongozi wa ile familia, mnawalea, mnawatunza. Kwa hiyo baba definitely hawezi kuwa yeye ndio mwenye say.
Kuna kitu kimoja kwenye hizi familia zetu, unakuta hii familia pengine kuna mume wangu mimi tuseme ndiyo mkubwa, Na mdogo wake wa kiume naye pia naye kaoa pale. Sasa wote wako nyumbani.
Wote wako nyumba moja. Basi kuna tatizo.
Alafu sasa pia wazee wetu wote wao wakwe wanawategemea hao watoto wao. Kwa hiyo ina maana pengine siku ya leo mume wangu akijaliwa atatoa kwa wazazi, na yule shemeji yangu ambaye ni mdogo wa mume naye pia atatoa kwa wazazi. Sasa hapa kila mtu kwa sababu anawahudumia wazazi, kila mtu anataka aonekane yeye kwamba nimesema hili bomba saa 2 hapa ndo litafunguliwa. We nimesema fungua bomba hapa saa 3 asubuhi. Mimi ndio mkubwa. Hata mimi pia bili ya maji huwa nalipa. Nini tatizo? Kwa sababu sawa ni mkubwa, lakini bili ya maji mimi huwa nalipa.
Hiyo lazima itokee. Conflict za namna hiyo lazima zitokee, hasa pale ambapo wanaume wawili wote wameoa na penginepo wake zao pena ni wa mama wa nyumbani, alafu wote wameletwa pale nyumbani na kuna wadogo wa waume zao pengine wa kike na wa kiume, lazima migongano itatokea. Sasa cha msingi na cha muhimu sana, wewe ambaye umekubali kuolewa kuingia kwenye hiyo familia, kwanza mwanamke siku zote ni mtafsiri ndoto za mume wake. Kwa hiyo mume, mimi ninaota au nina maono, wewe unapokuja kwenye maisha yangu unatakiwa utafsiri kile nilicho nacho. Kwa hiyo ukakizalishe. Kama nilikuwa na maono ya kufanya biashara, wewe ukakizalishe. Kwa hiyo ninapoamua kukuoa kuja kwangu, cha kwanza, tafsiri ya kwanza, baba, naomba tutoke hapa
Sawa sawa.
ili kutengeneza amani na tuwatunze wazazi vizuri.
Ndio.
Tutoke twende nje ili tuwe na sisi kwetu, na wao wakitaka kuja wanakuja kwetu, na sisi tutakwenda tunaenda kwetu. Wewe ndio utakuwa mke sasa, mtafsiri ndoto.
Lakini sasa kwa wale mfano ulitoa ule mfano, ulikubaliana na mimi kwamba kuna aina ya sababu ambazo zinafanya wanaume waishi kwa wazazi wao na hawawezi kutoka pale. Kuna namna ambayo aina hizo za familia zinatakiwa ziishi ili kuweza kuepuka migongano, mikwaruzano au matatizo yote ambayo yanaweza kujitokeza.
Yes, ni lazima.
Wanatakiwa waishije?
Cha kwanza lazima ujue wazazi mnaoishi nao. Kwa mfano kama ni wazee, mimi nitatoa mfano, wazazi wangu ni watu wazima. Kwa hiyo pamoja kwamba tuna wadogo zangu, wao wanajitahidi wanafanya cha kwao, lakini wazazi wataangalia mtoto wao mkubwa naye anafanya cha kwao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hekima inahitajika kuwa kwenu na wake zenu, mtaishi nao vipi? Na mkishajua ni watu wazima, ni wazee na sisi hatukui, basi kaa na mwenzako, bwana, namna yetu sisi ya kuishi ni 1, 2, 3. Wazazi wakisema jambo, tukae tulijadili, tulifanye kwa pamoja na kwa maelewano, maisha yataenda. Na kama wameamua kuishi na nyinyi, kwa sababu nyumba ni hiyo moja, ishi nao kwa kulingana na vile ambavyo nyinyi mmetengeneza taratibu zenu.
Unajua alitoa mfano wa kwamba kuna vitu unaweza ukafanya mama ile ya mtoto kwa mama akui.
Mhm.
Yeah.
Nimeona kuna mfano unakuta mtu anaenda kwa mamake kutembea tu kusalimia. Kuna aina vile anavyoishi na mke wake, basi yule mama inakuwa inamkwaza. Labda inaweza ikatokea tu Yusta, wewe na mume wako mmeenda kwa mama mkwe wenu, mkaa mna mikwaruzano ya hapa na pale, au pengine kakwambia kitu wewe ukamjibu vile ambavyo unataka.
Mhm.
Yaani nilishai kuona mama yuko pale, yani unamuona kabisa ile na
Alafu mama mkwe akasikia amekasirika. Yeah, na hicho
au unakuta wako ugenini, mwanamke anasema mimi nasikia kiu, kaletea basi maji, anamtuma mume wake mama.
Mm. Tena yani kuna
Sasa kuna wale mama wako wenye subra, unaona tu ile sura, unaona tu sura inaongea.
macho sura inaongea.
Lakini sasa kuna wale wengine anashindwa kuvumilia. Sasa fikiria hivyo, hayo ni matukio ya muda mfupi tu kwamba mmeenda kutembea. Imagine ndo mnaishi pale, yani mko pale kwenye familia.
Hatari.
Alafu kuna matukio kama hayo yanaendelea ambao wakati mwingine ni mapenzi tu.
ni sahihi.
Sio kwamba ati unavomtuma kwamba ni utumwa au ndo umemkalia chapati, a a.
Ni sahihi. Sasa hiyo hao wazazi wenu hilo wao kwao halipo, kwa sababu maisha yao mwanamke ndio alikuwa anahakikisha anamtunza mumewe. Kwa hiyo akikuona wewe unamtuma tuma mtoto wake wakati yeye alimuheshimu mume wake ambaye ni baba wa mumeo, hawezi kukupenda.
Weka vizuri hapo kwenye kumtunza mumewe, kwa sababu naamini kuna wengine huko watatafsiri vibaya kwamba kwa sababu mama zetu, bibi zetu walitunza baba zetu na babu zetu, kwa hiyo mwanaume pengine yeye anatakiwa akae tu, mama akahangaike akatafute. Mama zetu zamani walikuwa wanalima, wanakwenda mashambani huko, wanakuja wanaviandaa pale. Sasa huyu mwanaume ambaye anatakiwa atunzwe, yeye wakati huo anafanya nini? Kwa sababu ukisema umesikia jamani, mtaalamu kasema mtutunze, hapo tayari kuna watu washaanza kusema mnatakiwa mtutunze.
Mtutunze, yani kwamba abweteke atunzwe.
Atulie, atunzwe.
Sina maana hiyo. Miriam ametoa mfano mzuri sana.
Mhm.
Umeenda kwa wakwe, sawa?
Ndio.
Yeye yani kwa wakwe kwa maana ya wazazi wa mwanaume. Wewe umeolewa, unamwambia kalete maji.
Mm.
Mama yake kasikia, hatapenda.
Ni kweli.
Yeye maisha aliyoishi huko nyuma, anajua baba akirudi.
Hakuwahi mtuma mumewe.
Mimi nimeona baba ile anarudi, sawa, mama akishampokea, baba amekaa kwenye kiti, hajaomba maji, mama anaenda kuleta maji, analeta.
Anayaleta.
Siku hizi mwanamke akakunja nne
Si
Muulize Miriam kama anaweza kufanya hivi.
control au anachati mwanaume ameingia mlango, umesharudi, hata ampokei vifurushi yani, yule ataingia chumbani, yule anaendelea na shughuli zake, yani kama hamna kilichotokea.
Tusikia mambo dia, kamaliza. Endelea na shughuli zake. Umeona? Kwa hiyo mzazi kama huyu akikuona unamfanyia mwanae, asikukupenda, lazima kutakuwa kuna mikwaruzo hapo.
Hatari.
Atakuita, kwa nini unafanya hivyo? Mheshimu mume, kwa nini umheshimu? Lakini kumbe nyinyi mmezoea maisha hayo ya mjini, ndo lifestyle yenu. Lakini mzazi hawezi kubeba hiyo. Kwa hiyo itakusumbua. Kwa definitely inabidi usome mazingira ambayo mpo kwa wakati huo. Lakini yule ambaye hajaolewa leo, anatarajia kuolewa, amshawishi mwenza wake wakaanze maisha kwao.
Yeah. Naomba nipitie ujumbe mfupi wa maandishi alafu tunaendelea hapo ili tupate.
Sawa.
Anasema mimi nimeoa nikiwa kwa mama, lakini baada ya kuoa ndipo nilimwaga mama niende kupangisha. Mama alikubali kishingo upande kwa kuwa alinipa banda la uani.
Safi kabisa.
Niliondoka kwenda kupangisha nikiamini kila mmoja atabeba msalaba wake.
Umeona sasa?
Baada ya mwaka mmoja baba aliniita kikao na kunikabidhi kiwanja 2021. Sasa nipo kwangu, napanga kujenga mji wangu. Starboy huyu
Hongera sana.
Hongera.
Msingwa. Haya, asante sana. Huyu anasema mambo vipi hapo mjengoni? Niko poa. Haya, anasemaje? Anasema kuoa alafu kukaa nyumbani hii haiko sawa, isipokuwa kwa dharura. Kuoa na kukaa nyumbani ni kutengeneza matokeo mageni ambayo yatajiri baada ya mke kufika hapo kwao. Kwanza, kama mke atakuwa tofauti kidogo na mama mkwe wake au baba mkwe wake, tatizo litaanzia hapo. Pili, kama wakigombana na mume akawa ni mtu wa sauti na kusema madhaifu ya mkewe, wakati wa hizo hasira zake atamfedhehesha mkewe na mapenzi yataingia chachu. Ni heri upange ulale chini au usile, lakini upo kwako. By DJ Dazi kutoka Dodoma, yeye ametuandikia hivyo. Huyu mwingine anasema huwezi kuleta mzigo wakati wewe mwenyewe ni mzigo. Nimsome kama Peter au Dogo EPD kutoka Nkalakala, Singida. Wakati huo Boniface Waya akiwa Chongoleani Tanga anasema kwa huko kwao hususan ukanda huu wa mwambao wa bahari ya Hindi ni kawaida sana tu kijana anaoa na anaendelea kuishi na wazazi na maisha yanaendelea, ila ndoa hizi hazidumu sana, huwa zinakuwa na tatizo. Maana wifi kasema hiki, mama mkwe kasema hiki, shemeji kasema kile, baba mkwe kasema hiki, inakuwa ni mtihani, sio siri.
Vurugu.
Huyu hapa anasema si sawa hata kidogo. Binafsi kwa tamaduni zetu, ukioa ukiwa kwa baba yako kuna heshima utakuwa unajishushia mwenyewe. Wakati unataka kuoa unapaswa kujitathmini kwanza kwamba una uwezo wa kujitegemea, unayaweza majukumu. Kama ndio nafikiri utachukua uamuzi wa kwenda kujitegemea nje ya pale kwa baba yako, na hapo unaweza kuoa. Kuna baadhi ya vijana wanajisifugi eti wana nyumba mjini wakati nyumba yenyewe ni ya baba yake, alafu bado kaolea hapo hapo, anaishi hapo hapo na wazazi wake. Rai kwa dada zangu, msikubali kuolewa na kwenda kujibana nyumbani kwa mwanaume, akapange au ajenge kwake na si kujitegemea jasho la baba mkwe wako.
Kwa tatizo linarudi kwa waolewaji.
Fredi Msele kaandika hapo. Yeye waolewaji nao pia naona ngoja niende. Hii ni shida mpya nyingine. Anasema mambo vipi hapo mjengoni? Anasema Mbeya boy hapa, kuona kukaa nyumbani mbaya sana, hautokaa kwa amani nyumbani hapo. Ametuandikia hivyo. Huyu anasema yeye yuko pamoja anasikiliza elimu. Huyu Zakrati kutoka Moshi ametuandikia hivyo. Wakati huo Juma Mgulo aka mzee wa Dar es Salaam anasema mtazamo wake kutoka huyu ni mzee wa Dar lakini kwa sasa hivi yuko Mpwapwa sokoni. Anasema yeye kama mwanaume aliyefikia kuoa au kuanzisha familia haifai kuishi jirani na wazazi. Yapaswa wanandoa wakihitaji busara za wazazi wawafuate wazazi wao nyumbani, sio kukaa pamoja, haifai kabisa katika maadili. Huyu anasema unaona na kukaa kwenu, anasema unaoa na kukaa kwenu. Hivi kweli sisi ndo tumekuuliza wewe, sasa nao kutuuliza swali linakuwa ni mtihani.
Tatizo.
Haya, huyu hapa naisoma hii moja ya mwisho, SMS ni nyingi. Anasema mimi naona sio sawa mwanaume aishi kwao. Mr. Shegesha kutoka Bukoba ametuandikia hivyo. Huko upande wa huko Mariam, kuna watu wanasema chochote?
Hapana, tuone namna gani tunaweza tukamaliza ili tuendelee na yale mengine.
Haya, mtaalam sasa hapa, kwa sababu unajua wanasema kwamba kitanda usicholalia huwezi kujua kunguni wake wanauma vipi. Wale ambao wanaishi katika ndoa za namna hii ndio wanajua tafrani yake, na mtaalam pia umetangulia kusema huwa inakuwa ni changamoto sana. Yani ndoa pia inakuwa na changamoto tena, hasa ukikuta kuna wifi hapo, kuna shemeji hapo, maana kila mtu kuna namna anakuangalia. Ukikunja kanga hivi yani sasa hebu angalia vile anavyokunja kanga, hebu angalia vile vyombo jinsi anavyopanga.
Jamani.
Hebu angalia vile, angalia wametoka. Ni mtihani. Yaani hata ukitoka na mme wako ni shida. Huyu naye ndio kujifanya kwamba sasa unataka kakako atoke na wewe na mimi ndo mke wake jamani.
Tatizo. Ndoa.
Mtaalam, twende hapo. Mambo yanakwendaje? Kwa sababu ili mahusiano yaendelee kuwa mazuri, huyu mkamwana ambaye ameolewa pale anatamani aendelee kuwa na mahusiano mazuri kati yake yeye na wakweze. Anatamani kuwa na mahusiano mazuri na hawa mashemejize na mawifi zake ambao kawakuta pale. Lakini sasa wakiwepo pale pamoja, yani lazima, mimi nishashuhudia haya maisha, ni mtihani si mdogo.
Narudia, wewe uliyeolewa unaenda kutafsiri ndoto ya mume wako.
Sawa sawa.
Ili kutafsiri ndoto lazima nyinyi mkubali kuwa na mji wa kwenu. Kama umeolewa huko ndani ya familia, umeenda umekaa kwenu, sijui inaweza kuwa ni maisha au kama chochote. Yuko mtu mmoja amesema vizuri sana kwenye message hapa, amesema bora ukope, unyang'anye, ulale chini, lakini muwe kwenu na muwe na uhuru wenu. Ninachoshauri sasa, wewe anayetarajia kuolewa, usikubali kwenda kupelekwa kwa wakwe. Mwambie mwenzio, bwana, ni bora tukaanze maisha ya kwetu, tutajipanga, si tutawatembelea wazazi na tutawasaidia wazazi kadri ambavyo Mungu ametubariki.
Sawa sawa. Tukiwa mbali anatujalia.
Hiyo ni kitu chepesi sana, na hiyo itatengeneza amani, itakuepushia wewe ambaye unaenda kuolewa kukorozana na mawifi zako, mama mkwe, baba mkwe pale nyumbani. Lakini pia mwanaume aliyejipanga, aliyesema nataka kuoa, manake amejiandaa.
Sawa sawa.
Na kama unaona hujajiandaa, huhitaji kuchukua familia, basi subiri ujipange. Ili uoe uhakikisha majukumu yako unayafanya, unatunza familia, lakini pia unaweza kupanga nyumba au kujenga nyumba. Inaweza ikachukua muda kujenga. Kuna mmoja hapa amesema alipooa, kwenye message ulizotusomea, alitoka baba akampa zawadi ya nini?
Ndio.
Ya kiwanja.
Kiwanja.
Leo anatarajia kwenda kwenye mji wake na wamejitegemea.
Kwanza
Kwa hiyo wao wanafunga safari kwenda kuwasalimia wazazi.
wazazi.
Ila inapobidi kwamba wazazi wamechoka kiafya na wanahitaji msaada wa kwenu, basi nyinyi mnaoenda kuishi pale kwa wazazi, nendeni kwa hekima.
Sawa sawa.
Wake zetu mkakae na wakwe zenu kwa hekima, kwa sababu nimeshakwambia mtoto hakui.
Sawa sawa. Kwa mama yake wala kwa baba yake.
Hakui. Kwa hiyo chochote utakachokuwa unakifanya anaweza akaona, mbona mimi malezi niliyowalelea hayakuwa haya. Lazima mzazi atayafananisha. Kwa hiyo tumia hekima kuishi na wakwe zako.
Hai.
Sauti inatosha bila shaka.
Sauti inatosha. Instagram unatumia jina gani? Facebook?
Instagram natumia Honorable Noel Tenga na Facebook natumia hiyo hiyo. Na
Sawa.
Honorable.
leo utaona nimeposti kitu pale kuhusu malezi, magomvi ya kwenye familia.
Sawa sawa.
Yes, wafishe watoto.
Sawa. Lakini ukiingia pale pia kwenye Instagram page yake ama Facebook utaona namna gani unaweza ukapata kitabu kizuri kabisa ndoa na namna ya kukabiliana na changamoto.
Za ndoa.
Changamoto za ndoa sio mchezo.
Hatari.
Kwa hiki ukiingia utakipata pale.
Walioko ndani ndo wanajua. Noel Tenga, sisi tukushukuru sana na tutarajie wakati mwingine, kwa sababu tunaamini katika maisha haya ya ndoa, mahusiano, malezi, yapo mengi ya kujifunza kila wakati, ili jamii yetu iwe ni salama na yenye amani, kila mmoja aone ni sahihi kuishi mahala hapo.
Asante sana. Ndio, ndio. Kabisa kabisa. Kabisa.
Shukrani sana, karibu sana.
Asante sana, mbarikiwe sana.